No, imagine, simameni, pause. Pause.
Sasa umeona ile maneno sikutaka kusema.
Game over.
Aisha Jumwa ameongea. Si Aisha ameongea? Si ameongea?
Uwanja wake.
Mambo hii ya magirlfriends ndio iliharibu serikali yetu.
My Lord, I wonder.
Kasongo yeye mobali na nga.
Game over.
Whatever William Samoei Ruto, our president, is going through, eh? Ni kwa sababu ya huyo mtu. Yule mtu alienda akamwambia Rigathi Gachagua tukimpeach within few months atakuwa amesahaulika.
Sasa huyu mtu kuliko aweke watu ya kazi anaweka girlfriend. Si Aisha ameongea? Mimi hata sikutaka nitoke na hiyo maneno.
Game over. Mwenye uwanja wake kaingia.
Oh yeah.
Yani wewe ulienda kwa rais ukampromise within few months Rigathi Gachagua atakuwa ameisha.
Ruto alichokoza pabaya.
Si Aisha ameongea? Mimi hata sikutaka nitoke na hiyo maneno.
Mama yangu.
Nilikuwa tu naongea juu juu. Sasa si amesema? Huyu ni mtu ambaye tabia yake ni mbaya.
Uwanja wake.
Kasongo mbona wewe? Mbona wewe?
Sasa kumekuwa na drama between Aisha Jumwa and Aden Duale. Ilianza vile Aisha Jumwa alidefect kwenda hii side ingine ya Linda Mwananchi kina Kalonzo, like this other opposition side. Sasa Aden Duale akasema ule mama hata hajui kusoma. I'm the one who used to read the cabinet papers for her kwa sababu she doesn't know how to read.
Ule mama mimi ndio nimekaa naye cabinet. Mahali alikuwa anakaa, mimi nilikuwa jirani yake katika ile cabinet. Ule alikuwa katika cabinet, hata kusoma cabinet paper ilikuwa ni shida.
Aisha Jumwa akamwokota. Akasema ehe, unataka tucheze mchezo huu? Is this how you want us to play from now on? Aisha Jumwa akasema sio wewe Duale ulinipigia simu vile ulitolewa CS wa defense ukapelekwa huko environment, ukanipigia simu kuniambia ati acha tu whisper hii hapa ati oh, Ruto ana shukrani, amenitoa pale kwa defense, amepatia girlfriend yake hiyo position.
Ulipelekwa defense. After some few hours ikatolewa, ukatolewa defense ukapelekwa environment. Ulinipigia simu wewe mwenyewe mimi na ukasema William Ruto hana roho, hana shukurani, ni mtu mbaya sana, amechukua defense amepatia girlfriend yake. It is you Duale who called me.
My Lord, I wonder.
Aisha Jumwa ameongea. Si Aisha ameongea? Si ameongea?
Oh, sasa itanimaliza. Ah, watu watanimaliza, watanimaliza.
Vitu zenye Gachagua wanatuambia kama sio kuimpeachiwa hatungewahi jua. Mungu asanti. Mungu alifanya Gachagua na mnaweza mrudisha alafu mumuimpeach tena juu kuna siri zingine tunataka achimbe. Tunataka mumurudishe tu kidogo tu, toeni kidinye kidogo. Haya, kidinye ukae chini, warudishe Gachagua alafu wamtoe sasa na hasira. Ndio kuna vitu tunataka atuchimbie huko chini, because vitu Gachagua anatuambianga hizo ni siri walikuwa wamesema watakufa nazo.
Si Aisha ameongea? Mimi hata sikutaka nitoke na hiyo maneno. Nilikuwa tu naongea juu juu. Sasa si amesema?
Aden Duale, ubarikiwe sana. Hata after kutuita hyenas, sasa leo umetuambia ukweli. Umetuambia cabinet ya William Ruto ni ya watu wajinga peke yake. Umetuambia Aisha Jumwa hata hakuwa anajua kuandika wala kusoma wala kuinterpret the constitution. One time.
Ule alikuwa katika cabinet, hata kusoma cabinet paper ilikuwa ni shida.
Sasa ni kutuelezea in short the appointing authority ya cabinet in this republic. Yeye hapendi watu werevu.
Hii.
Si ndio? Yeah. Na tunajua anaongozwa na mjinga number 1 alikuwa anaitwa Aisha Jumwa. Mjinga number 2 alipata D minus, si ndio? Anaitwa ule Joho, si ndio? Mjinga number 3 ni wewe.
Kasongo yeye. Mombali nanga.
Wananchi, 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 sikizeni moshene iko hapa. Sikizeni moshene iko hapa. Hii ni udaku na si udaku. Ukishika kama ni udaku sawa, ukishika kama ni story ya ukweli sawa. Niliwaambia hivi, and believe to me, I as Patrick, niliwaambia nikawapatia lineup mkakataa, na nikawaambia hivi, mtu kama Sifuna ako na influence. I'm telling you the truth. Na Sifuna ujue, mi nataka niwaambie ukweli. Na mimi sijasomea mpaka hiyo political whatever, but to me in my mind wanga niko right, wanga niko right. Na niliwaambia mambo ya mbele mkaona ni mchezo, na nikasema hapo hakuna free and fair. Haya, toka hapo, wacheni sasa tuongee ukweli. Nikawaambia mtu kama Matiang'i, haki ya Mungu, msipopatia Matiang'i kiti ya president na Sifuna akuwe hapo akiwa deputy, hawa watu hawataki mchezo my friend, watafunga watu bwana. Ruto akipatiana sword hivi, haki ya Mungu anastahili kuwa jela.
Kwenda huko, we nani ajue ndo naiba chakula? We nani ajue ndo naiba cha relief food ya wananchi? Atuambia tu you have enough food if even you can live more than 100 years. Uko na chakula ya kukula ya 100 years. We nani ajue ndo naiba chakula ya watu hawajiwezi?
Hello.
Eh? We mwenyewe hakuna development yenyewe unajipatia kwa mlango yako yenyewe huko Homa Bay hapo hivyo nje ukipita tu hivi ni vumbi tu kunakaa Vietnam. Hii ni Vietnam ama ni Homa Bay? Ati broad based government. Broad based government gani? Nani ajue ndo naiba chakula ya watu hawajiwezi wewe Gladys Wanga wewe. Acha kujifanya hapa develop na chakula tu ukiishi miaka 100 ati wewe acha bwana, wewe ndo naiba chakula ya watu hawajiwezi unaficha kwa kitanda chini ya vitanda kwako wewe.
Wachani sasa niwaambie ukweli. Ruto wewe hatukuachilii, hata heri tuachilie wale wengine wote. Hao wenye unatembea nao wanajifanya ni rafiki zako, watakuacha wakati huo. I'm telling you the truth my president. Nitakuita hivyo my president, jidai. Nitakuita hivyo my president. But wacha tukuambie, wakati Sifuna ataingia hapo, wakati huyu Matiang'i unasema ni wa kichwa kubwa na tumbo kubwa ataingia hapo,
Mama yangu, game over.
Wewe sijui kuta. Na wacheni niwaambie watu wa opposition, Gachagua, Kalonzo, kina Matiang'i, kina Sifuna, kina Babu Owino, wacheni tuambie, msiposhikana Wakikuyu mimi najua hana shida.
Game ishaisha.
I'm telling you for free. Mimi nimetembea kwa Wakikuyu, hawana shida. Wakikuyu mnasemanga the greedy, but they are not. My friend, they are not. Mimi nawaambia tu ukweli.
Jana Ndindi Nyoro jana aliamua kulaunch chama yake anaita PPK, lakini Ndindi Nyoro should know that sisi kama watu wa Mount Kenya already tuko na gari yetu, we don't need another vehicle ya kutupeleka mahali wataka. Tuko na gari yetu ya kutupeleka kwa national negotiation table pale kwa United Opposition Linda Mwananchi. Tuko na gari yetu inaitwa DCP, so we don't need another vehicle. So hii yako hiyo car, wewe Ndindi Nyoro, kitu ungefanya ungeingia chama yetu ya DCP. Tuko na chama na ni mpya. Na hiyo gari umeona vile inaenda kuenda. Unaona ile kazi tulifanya pale Ol Kalou. So Ndindi Nyoro, hiyo mambo yako sisi hatuko. We are not boarding PPK, hiyo ni chama yako, ya tuitambui. That's another wheelbarrow.
Now this is where Wakikuyu wanatushindia akili. Wakati Babu Owino na Edwin Sifuna are busy chasing wild goose in a torn parachute around the country, wanajiita Linda Uhuru. Huyu jamaa ametoka na ameform party yake. Babu Owino bado hana chama, Edwin Sifuna wana chama, they are just going around the country, wanatumika blindly. Na saa hii ati baadaye tutaanza kusema ati yo hao wamenini, wamefanya nini? Jamaa, fungueni akili. Inalingana na akili yako ndio itakula. Ngojeni muone venye huyu jamaa ata prosper. Babu Owino na Sifuna watasambaratika hapa mbele. Two term. Sisi hiyo ni ile mpango ya rais, hiyo ni ukarabati, si tuko sawa. Two term.
Hata hapa Murang'a amemwambia vijana wengine hapa, Watengeneza kawheelbarrow, watu wajifiche hapo, wanajifanya hawataki Kasongo, lakini ni watu ya Kasongo na ni wheelbarrow ya Kasongo.
Si Raila alikuwa anapigiwa na mpaka Mount Kenya watu wanashindwa hizi kura zilitoka wapi? Almost 400,000. 400,000 votes. My friend, wacheni sasa niwaambie. Sasa fuateni Ruto ati mkifikiria ana win. Ruto hawezi akawin. Na Ruto ile sasa kitu sahi anafikiria kwa mawazo yake, yenye anafikiria kwa mawazo yake mpaka wa leo, vile hatapatiana sword, vile atawafanya chaos ikue Kenya hii. Ndio kukue chaos, ndio akatalia hapo. Ama wanunue na pesa. Wacheni niwaambie wa Kenya, haki ya Mungu, msipo vote wisely, wisely. Sasa mkubalie tukae na shida yetu. Lakini ile kitu najua kuna watu hawataepuka hiyo msumeno. I'm telling you the truth. Kuna watu ambao hawataepuka hiyo msumeno. Nyinyi wote wenye mmepora Kenya yetu na wananchi saa hii wanakula shida.
Ile bili ilipitishwa juzi ya kina Ndindi Nyoro, kama wameenda kujificha hawakukuja huko. Ilikuwa bill gani ile?
Mama ya game over.
Bill gani ile? Hawakuenda huko parliament kuipigia no.
Mwenye uwanja wake kaingia.
Mnikumbushe huyu Ndindi Nyoro, mimi naona ni kigeugeu. Mumwambie mimi mambo yake, kila mtu asimame mahali imempata. Everybody stand where you are. Hello. Nyinyi mnaamini wanasiasa, trust them at your own risk.
Jana Ndindi Nyoro ametoka UDA rasmi, amehama UDA akaingia chama nyingine na CDCP, kwa sababu watu wa mlima walikuwa na expect. Kwa hiyo press conference aliita jana atangaze rasmi ametoka UDA ameingia DCP.
Game over.
Lakini sasa sahii because hakuingia DCP kwa sababu sasa wao kwa akili yao wanafikiri Kenya mzima inafaa iwe inaimba DCP na Rigathi Gachagua. Ndindi Nyoro hakuenda DCP, wameshaanza kumuita mole. We ni kibaraka, you are a mole. Must everyone be where you want? Must we all be where you want? Hata watu wa kwenu wenyewe wataki kuingia hiyo DCP. Pauline Njoroge hakuingia huko after kutoka Jubilee. Ndindi Nyoro ndio huyo hajaingia huko after kutoka UDA. Mshaanza kumuita mole. Nyinyi wenyewe mlisema Ndindi Nyoro ana perform. Ana perform, he is the best MP in Kenya. Sasa kama kuna brains ya kukuwa best MP in Kenya, kwa nini msimfuate huko?
So I feel like Ndindi Nyoro is a man or an Itungati that the community has been preparing, they have been mentoring from a distance. You can walk in a home and they'll tell you, "Ah, huyo kijana mambo yake ni ngumu, lakini tumeacha tu tunamwangalia." But when you leave, they'll call him and be like, "Huyu mtu anajuaje mambo yako?" And that person, you should be so careful. They have been mentoring this man because I want you now to put aside the hatred and some funny things that your leaders have fed you. Put aside and reason. This man has worked. He has done exemplary job in Kiharu.
Ni performer. Mnataka kufuata Riggy-G mwenye kila saa akifungua mdomo ajenda yake ni Ruto, akifungua mdomo ajenda yake ni kelele tu. Ndindi Nyoro jana ameongea, watu wamesema that was the best speech wamesikia so far kutoka kwa politician. Aya, nyinyi wenyewe mmesema is a performer, mbona msimfuate? Hizi emotions mnakuanga nazo ndio maana mna make bad decisions kwa ballot.
Ile maneno sikutaka kusema, Aisha Jumwa ameongea. Si Aisha ameongea? Mambo hii ya ma girlfriends ndio iliharibu serikali yetu.
Mama yangu, game over.
Hii mtu kuliko aweke watu ya kazi anaweka girlfriend.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Hata sikutaka nitoke na hiyo maneno. Nilikuwa tu naongea juu juu. Huyu ni mtu ambaye tabia yake ni mbaya.
Mama, mama, mama. Yeah. Sasa tuseme.
Yaani